Kwa hiyo wakati yangu nitaongelea vizuri sana. Mr. Speaker, kitu ya kwanza tulienda Bondo vizuri, kila kitu iko sawa. Na mimi nitaongelea mada zingine. Naanza na hii ya William Samoei Ruto. Hii kitu alileta nyota. Naona William Samoei Ruto anaambia vijana, hii pesa napea watu, watu wasikunywe nao pombe. Hii pesa napea watu, asipate nao mtu kwa baa na kunywa pombe na pesa ya nyota. Ruto, wewe ukishatupea pesa, hautatupanga vile tunafaa tupee pesa. Unafaa ujue kitu hiyo. Juu hata hiyo baa yenye tunaenda, wale warembo wanatuserve, hiyo ndio pesa wanalipa nao rent. By the time tujaenda kwa bar, una expect hao warembo wapate nini? Wasaidie watoto wao aje? Wewe unasema utatupea nyota, usipate mtu kwa bar. Wewe kama ukunywi pombe, wewe relax. Sisi ndio tuna promote hizo kampuni za pombe. Kama sisi hao madada zetu hawezi saidika. Wewe kama ushatupea watu pesa, alafu hii nyota ni 50%, wanasema ni 50,000. 50,000 na una receive 20,000. Hii 20 ambayo inabaki, 20, hii 20 ambayo inabaki inaenda wapi? Inafaa ujiulize kitu kama hiyo. Naguza pole pole, tunaenda step by step. Mr. Speaker, hii ninafaa niongelee, hata kama itawauma nitawacha tu, lakini lazima niongelee. Tulipoteza baba yetu Raila Amolo Odinga. Na bado tuko na uchungu. Na tukiona vitu zingine bado inatuuma. Juu ya Raila Amolo Odinga tunamkumbuka nazo. Lakini ndugu ya Raila ambaye ni Oburu, Raila hajamaliza na 1 month ameanza kuvaa nguo za Raila. Haifai. Kwa kimila ya Majaluo haifai. Kwa culture ya Wajaluo, mtu akizikwa lazima take time. Hata kama ni 3 months ndio watu warudi kwa chai yake. Sasa hii ni 2 weeks. Oburu Odinga, nguo za Raila juu hadi chini. Haifai kwa Wajaluo. Oburu relax. Juu tukikuona bado tunakumbuka mengi. Raila ameteseka na mnafanana na kila kitu iko sawa.
Hiyo kwa Kiluhya tunakuua.
Hatujakataa usivae.
Ati nimekufa leo unavaa nguo yangu kesho.
Hatujakataa.
Nakuua kwa Kiluhya.
Lakini kwa kimila ya Wajaluo, mimi jaribu vae yangu nimekufa, unaenda na mimi, unaenda na mimi mbinguni nakupeleka.
Kugawa vitu.
Kwa kimila za Wajaluo kuna time. So sasa hii nashangaa Oburu Odinga tulikuheshimu. Si hata kuwa na nguo, nguo alikuwa nayo. Zoea zile nguo zako. Oburu, zoea nguo zako. Kwani hii 2 weeks ushadunga nguo ya Raila kaula suit, kofia hadi mguu hadi kiatu.
Amesilimu.
Watu waheshimiane. Zoea zile zako, fundi ni ile ile tu. Enda upime yako, fundi ya Raila, tafuta fundi akudunga vile alikuwa anadunga Raila.
Itapandisha Oburu Odinga pressure hiyo.
Alafu Mheshimiwa Spika, nilisema hapa jana na bado nitasema hapa leo.
Order kidogo. Omosi, kuna swali?
Asante sana Mr. Speaker. Oh, kitu mema amesema sijui Oburu anavaa nguo za Raila. Mr. Speaker, hii kitu already jamaa alikuwa amesema before. So nauliza tu member mwenye ako kwa floor. Uko na evidence Oburu anavaa nguo za Raila? Na wewe kama Mjaluo, unajua mila ya Wajaluo ama unaropoka tu uongee?
Najua mila ya Wajaluo.
Mtu akikufa, ndugu yake kufa, unachukua nguo yake sahihi.
Mtu akikufa, watu wanafaa kuenda kwa chai yake. Manguo zinagawiwa siku ya chai.
After how long?
Unajua tunaongelea tu after
Hiyo wakati chai yake inakunywa, watu wanapewa manguo zake.
Siku ngapi?
Unasikia sasa hii bado tunamwona. Sasa hii bado tunamuona, tuko na uchungu.
na kama tunaenda tu kwa Oburu avae nguo za Raila, asivae nguo za Raila. Wewe kama Kamau wa Kisumu, hiyo inakuhusu nini? Asante sana Mr.
Sisi tunafuatilia kimila ya Wajaluo hainihusu, lakini kimila ya Wajaluo.
Manyu content.
Wewe hata mimi ukuje uvae yangu kama bado chai haijafanywa, wewe utakufa.
Au yako content.
So wewe unaongelea tu yako Mosi, hiyo ni yako, mimi nini yangu kulingana na kimila. Mr. Speaker, nilijua nitachokoza watu wengi, lakini mimi ukweli yangu nasimama naye.
Sema Oburu anavaa nguo za Raila.
Last yenye bado nitawaguza.
Sawa. Nini kanya?
Raila amezikwa vizuri.
Sawa.
Na mimi na support Kalonzo Musyoka. Nikiwa hapa mimi na support candidate wangu 2027 anakuwa Kalonzo Musyoka.
Nisikie hiyo news. Naitisha.
Kalonzo Musyoka kulingana na kitu tumefanyia na Raila Amolo Odinga. Penye Raila amelala leo, Raila anasema kumbe Kalonzo alikuwa ndugu yangu ya ukweli na rafiki yangu ya ukweli.
Huo
Jinsi ambayo Kalonzo Musyoka amelia Raila Amolo Odinga, kumbe ukweli ni Kalonzo Musyoka alipenda Raila na kila kitu yake.
Na ng'ombe ya 6000
Akatoa, Kalonzo alikuwa na ng'ombe 102, akatoa 100 akabaki na ng'ombe mbili. Ng'ombe 100 akapeleka kwa Raila. Huyo ni mwenye anakupenda au mwenye hakupendi? Ukiwa na ng'ombe 102, akakoa ng'ombe 100 akapeleka kwa Raila. Huyo ni mwenye anapenda Raila Amolo Odinga.
Swali tu ni kwamba Mr.
swali ya mwisho.
Speaker, member mwenye uko floor tulikuwa na yeye kwa Raila. So akishamaliza, tafadhali asiende, tutaambia tu hesabu yote yenye Kalonzo alileta, asiende, akae tu mahali. Akuwa hivi kikidhio.
Mimi sio kwa Mama Aida akisema Kalonzo analeta ng'ombe 100.
Wanaongea yako.
Ngoja.
Mr. Speaker, point of interjection.
Ngoja.
Mr. Speaker, as an amorphous organization, how do we actually align ourselves to critiquing ng'ombe that were brought in a funeral to correct the current administration in our nation? How is that impact the lives of Kenyans in Loitoktok, Turkana, Mombasa, and other parts of the country?
Okay. Mr. Speaker, mimi nikiongea hapa, huyu anauliza swali za talk talk talk. Anauliza swali, mimi siongelei Loitoktok, naongelea Bondo. Ng'ombe za Raila alipeleka Bondo. Ng'ombe hazikupelekwa
Board.
Sawa,
Loitoktok.
Order, order, please.
sawa, sawa. Mimi nauliza
How will that impact?
Speaker time anaongea nini kwa
as a assembly of Bunge la Wananchi under Article 37 of the Constitution to critique and question the authority of the government. How is that impacting the lives of Kenyans?
Yes.
Okay. Nikiwa hapa naongelea votes na naongelea gift of thanks between Kalonzo na William Samoei Ruto. Nikachukua William Samoei Ruto, nikachukua wakale wote kutoka Rift Valley plus William Samoei Ruto, wamepea Raila Amolo Odinga ng'ombe 80. Nikachukua Kalonzo Musyoka mtu mmoja, Mkamba moja, akapeleka ng'ombe wapi? Ng'ombe 100. So kati ya Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto, nani amelea Raila Amolo Odinga? Ng'ombe zimekonda gani? Wewe ulipeleka hata kondoo? Nyinyi mnaongea hapa, mnapiga mdomo hapa na mlienda mkono tupu. Nuru Okanga pekee ndiye alipeleka nini? Alipeleka nini inaitwa nini?
Kuku.
Kuku na kanga.
Kanga.
Watu wa Jacaranda wanajisifu hapa. Na ukiwauliza mlienda mlipeleka nini? Hakuna.
Kondoo.
Kama si Nuru Okanga alipeleka kuku na kanga, nyinyi wote mlienda mkono tupu. Na mimi pia mwenye na plan kupeleka kondoo zangu.
Kono tu.
Asante.